Ukipewa nafasi ya kumtongoza mwanamke wa kizungu, unadhani utatumia dakika ngapi?
So nitapata mtihani kwa sababu kwa bahati mbaya mimi huwaga sitongozagi.
Eh, wewe unafanyaje?
Sitongozagi. Kama hata dem namwambia tu mimi nimekupenda. Kwa jukumu la yeye kunipenda pia niachie mimi. Kwa nakuwaga imekaa kama mimi nimekufikishia tu ujumbe. Kwa hiyo itanipa kazi kwa sababu kwa bahati mbaya mimi hata mwanamke wangu au mtu ambaye nishakudate nao ukimuuliza mimi sijawahi kumtongoza kwamba eti mambo sijui nini, hapana. Kwanza mimi sitongozi demu ambaye anitaki. Yaani natongoza demu ambaye anajua huyu ananitaka na mimi namtaka, tumeamua kuridhiana, tumeamua kuwa ndani ya mahusiano. Kwa hiyo sinaga huo muda. Kwanza sio vitu vyangu.
Kabisa.
Mzungu sina hata huo muda wa kumtongoza.
Unadhani wanawake wengi wakija kwako bila kuwatongoza, unadhani wanakupenda kitu gani?
Wanapenda tu. Unajua kama mimi nawapenda. Ndio maana nikasema mimi napenda demu anayenipenda. Yaani inawezekana akawa kanipenda kwa sababu ya mtu fulani au kanipenda kwa sababu hakuwahi kuniona ndo kaniona sehemu fulani. Sio kila demu anakuja na kupenda kwa sababu Dvoice. Kwa sababu kuna demu anakuwa kabisa "Ah, huyu kaka hakuwahi labda asingebahatika kuniona, imerahisisha labda mtandao kuniona. Yeye kanipenda kwa sababu kaniona mtandaoni. Kwa demu labda akaja kanipenda kwa sababu mimi ni Dvoice. Kwa hiyo inategemea na ulivyopokea. Ukija kama Dvoice utakutana na Dvoice, utakula miti utayuka. Ukikutana na Abduli unakutana na Abduli Mnyamwezi, mnakaa mnapanga maisha, maisha yanasonga.
Yanaendelea au sio?